Hiyo mwanamichezo, kokote pale ambapo unatufuatilia, hii ni SQF TV na tuko stendi ndogo hapa. Kuna mengi ya kimichezo nataka tuzungumze, lakini kubwa zaidi ni kukumbushe tu kuna vilabu ambavyo hivi sasa vinaelekea kumaliza msimu na havitaki kuondoka katika msimu kinyonge, yani vinataka viondoke na makombe, na moja kati ya klabu ambayo mashabiki wake wangefurahi kama ingeondoka na makombe ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si ndio eh? Mimi ni Boniface Allen bwana fundi, tuko na SQF TV, SQF michezoni na tunazungumza ya kisports. Bwana niko na mashabiki wa klabu kubwa kabisa hapa nchini, klabu ya Simba. Klabu ya Simba umeona bana eh?
Simba naipenda, inanipa burudani, ningekuwa
Umeona? Umesikia?
ningekula na majani. Hii Simba naipenda, inanipa burudani, ningekuwa embe dodo, ningekula na majani.
Wana Simba hao. Yeah.
Simba, Simba.
Bwana, niko nao hapa mashabiki wa Simba, lakini hawa wanatoka tawi kubwa kabisa hapa Arusha na nchini wanalifahamu.
Matajiri wa kaskazini.
Hii ni Simba Burudani. Bwana, nianze kwanza kwa kuwafahamu.
Bwana, mimi ni Jackson, afisa habari wa Simba Burudani, afisa habari kijana, afisa habari tajiri.
Yale machungu yamepungua.
Asa tu machungu. Yaani ile ilikuwa ni kama ni matokeo ambayo tulisema tungetarajia hapo baadaye, kwa sababu ukizingatia asilimia kubwa ambayo tumeenda visiwani Zanzibar kama Simba Burudani, tumeenda kuwakilisha mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tumepiga vibe yetu ya kutosha, kama ambavyo sisi tumetoka Arusha kuelekea visiwani Zanzibar. Vibe ilikuwa la kutosha, tumefanya jitihada kubwa sana uwanja wa Amaan Complex ili Simba iweze kuchukua ubingwa, lakini haikuwa bahati yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi afya njema, ndio maana tuko Arusha.
Kwa hiyo vibe ni la kutosha.
Yeah, of course, vibe la kutosha, tumefanya vibe la kutosha mpaka sasa hivi tumefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu
Hebu tusogee kwa hapa wakati unanielezea.
ninachokuambia mpaka sasa hivi mnyama ana shida yoyote. Moto ambao amepeleka visiwani Zanzibar kwa RS Berkane, mwenyewe aliamini kwamba mnyama anaweza akabeba, lakini kutokana na maamuzi, makosa madogo madogo ambayo amefanya siku hiyo, ndio maana tukakosa ubingwa mnyama ambaye sisi tuko hapa sasa hivi.
Bwana, hamjakata tamaa, hamjakata tamaa bado.
Bwana, kwanza mpaka sasa hivi kwanza kabisa kocha wetu kwa majina naitwa Isa Kindege, KA Kindege.
Tuambie kwanza jina lako.
Mimi ni mkuu wa Vibe, mwenyekiti wa Vibe kushangilia kwenye tawi la Simba Burudani ambalo tuko pale Makumira na tunatawala Arusha nzima.
Kabisa. Ndio headquarter bana.
Ndio mimi ndio kila kitu yani. Kama unavyoona vijana wangu ndio naongoza vijana wangu hapa mimi.
Makao makuu Makumira. Wote hao.
Wote vijana wangu. Mimi ndio naongoza. Mimi kabisa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa tuna kesi.
Mna kesi ya nini tena?
Kocha wetu ana kesi. Ana kesi ya kujibu. Kwa sababu inasemekana kwamba amemaanisha kwamba anatengeneza timu. Yuko kwenye ujenzi wa timu. Lakini timu imefika fainali. Watu wanahoji, kwa nini atuambie uongo?
Aliwadanganya wakati anatua nchini.
Ni mwongo. Tunatengeneza timu na timu kwanza ndio iko kwenye phase kwenye phase 4, ndio iko kwenye phase ya pili. Bado phase ya tatu na ya 4. Je, hapa sasa hivi tunatengeneza timu na tuko hivi. Je, timu ikikamilika itakuwaje? Kwanza kocha wetu sisi ana kesi ya kujibu kwa sababu tunajiandaa kwenda kumtetea. Tunajiandaa kwenda
Bwana kocha anatakiwa ajibu. Mafanikio aliyopata ni makubwa msimu huu.
Ni kweli mafanikio aliyoyapata ni makubwa sana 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 mno, kwa sababu tulikuwa na miaka karibia 33 kama sikosei, hatujawahi kufika kwenye hatua ambayo tumefika. Lakini kwa uwezo wa kocha tuliye naye pamoja na wachezaji tulionao na viongozi tulionao pamoja na mashabiki wa Simba, kwa kweli imetusaidia, imetuboost pakubwa kwa mshikamano ambao tulikuwa nao mpaka kufanikiwa. Kesi ya kujibu sisi kama mashabiki tushamjibia. Hana kesi, kesi tushaimaliza. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuandaa mapambano kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa sababu tunaamini sasa hivi ligi tunaenda kuimaliza mechi 6 kama zoba. Sasa hivi tumebakisha mechi 6 ambazo tuna mechi 4 za ligi na mechi 2 ya nusu fainali na mechi ya fainali, kwa sababu mimi naamini fainali si ni uhakika kwenda.
Mnatinga fainali.
Kwa hiyo tuna mechi 6 ambazo zimebaki. Kwa hiyo katika mechi 6 hizi ndio ambazo zimebaki kwenda kuzipambania ili tutoke na makombe mawili. Ndoto ya Simba na malengo ya Simba Tuliambiwa tunajenga timu, lakini timu kubwa inaweza ikawa inajenga timu, lakini kwenye kujenga timu ikawa inashindana. Sisi timu yetu tulikuwa tunajenga, lakini sasa hauwezi ukasema eti Simba kwa sababu unajenga timu huwezi kushindania kitu chochote. Sisi tulikuwa tunaamini kwamba tunajenga timu, lakini kwenye kujenga tulikuwa tunashindania vikombe vyote ambavyo tunavishiriki. Na ni kweli umeona kwenye kombe la shirikisho break ya mwisho tulienda mpaka hatua ya mwisho ya fainali. Na mimi naamini mapambano ambayo tunaendelea nayo, tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC na tunaenda kuchukua ubingwa ya Koka, hii kombe la CRDB benki. Huo ni hakuna timu ya kutuzuia. Sisi watu ambao tunaweza kushindana nao ni watu labda kama wakina Berkane, angalau kidogo wanaweza kidogo kututishia kwa angalau kidogo, na hata wao bila refari kufanya aliyofanya ile tulikuwa tunaweka kuchukua makombe yote matatu. Kwa hiyo mimi nawaahidi wana Simba wenzangu, msivunjike moyo, msikate tamaa, tuko pamoja, ubaya ubora bado unaendelea. Na leo ndio leo sasa hivi kama alisali moja leo mbele tuna mechi na Singida Black Star. Najua Singida hawa ni ndugu zao. Hawa si ndugu. Sasa hawa ni mashoga, ina maana mashoga hawa sasa wanatumana. Kwa hiyo leo tunaenda kuwafanyia ubaya ubora. Ndio tukishamaliza kuwafanyia ubaya ubora leo, tunawatamani tarehe 15 wajipendekeze. Tutawafanyia kitu kibaya mno.
Kabisa bwana, kuna taarifa kubwa pia kwamba leo mnacheza, si ndio?
Ni kweli.
Wakati mnaelekea kucheza leo, lakini kuna jambo mnaelekea kulifanya pia. Hebu tujuze afisa habari.
Ya mpaka sasa hivi tunatarajia kupokea timu saa 5 usiku, majira ya usiku. Kwa hiyo kama Simba Burudani tumetengeneza management yetu iko vizuri. Tuna imani siku ya leo baada ya mechi ya Singida kuisha muda huu, muda mchache baadaye majira saa 12 tutaandaa program maalum kwa ajili ya kwenda kupokea timu yetu pale uwanja wa ndege Kia. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba, yeyote yule ambaye anajiandaa au anajipanga kuelekea Manyara pale Tanzania kwa ratiba imeanza, tumeanza ratiba kutoka visiwani baada ya mechi ya Zanzibar kuisha, tulikuwa na ratiba tushapanga ratiba kuelekea Manyara na nauli ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mwana Simba yeyote ambaye ana uwezo kwenda kushuhudia mnyama pale Tanzania pale Tanzania kwa raha, na mshauri au namwambia aweke fedha ambayo shilingi 5,000 sio nyingi sana, 15,000 sio nyingi. Kwa hiyo anaanza kujimanage kuanzia leo, Simba leo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ashapata 15,000. Jumamosi majira saa 2 asubuhi tunaelekea Tanzania kwa raha kushuhudia mnyama akiwa anawasha moto na Singida Black Star.
Na hamasa ikoje? Hamasa ikoje kuhakikisha kwamba mnaenda pamoja?
Yes, mpaka sasa hivi hamasa ni nzuri. Kama unajua Simba Burudani kuanzia afisa habari mpaka mwenyekiti mpaka katibu mpaka vikundi vya ngoma wamejipanga asilimia kwa ajili ya kutengeneza Simba Burudani hiyo brand kubwa pamoja na hamasa ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya mechi hiyo ya nusu finali kuelekea finali. Na imani kwa maandalizi ambayo tunatengeneza sasa hivi ushindi tutaupata siku hiyo.
Angalia msie mkakata tamaa.
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu ukiangalia mnyama jinsi alivyocheza mechi ya juzi ni moto ambao atafanya ni muendelezo. Baada ya mechi ya leo naomba uniite kesho tufanye mahojiano, ambie vipi, unaambia moto ambao alipelekea Berkane ndio utampelekea Singida Black Star. Ukiangalia kikosi cha leo hakuna mabadiliko hata hili hata moja. Mechi ya juzi ambao kocha wetu Fadlu aliweza kumpelekea Berkane moto, ndio moto huo unahamia kwa Singida Black Star. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnyama siku ya leo ataondoka na pointi 3 na magoli 3.
Na ukiangalia pia ule moto ambao alikutana nao Berkane. Je, ule moto kama Berkane yenyewe ulimtoa jasho? Kuna timu ya Tanzania ambayo inaweza kuzuia ule moto? Hakuna. Najiuliza kabisa ule moto ulitoa wapi? Au mtu anaweza kumzuia Joshua
Ukirudi katika facts, naweza nikakwambia kwamba Simba ni timu bora mpaka sasa hivi. Imecheza mechi 19 bila kupoteza, unbeaten ya mechi 19. Leo inaenda kufanya unbeaten ya mechi ya 20. Haizungumzi. Simba ina
49 itafika.
Na zaidi kwa sababu nikiangalia Simba sio ni timu ya kuizuia, kwa sababu ndio maana unaona kila tunapopangwa na watu wanakuambia hatuchezi, kila kukicha wanaendelea kuongeza. Walianza hatuchezi, sasa hivi wameandika hatuchezi ng'o. Nadhani mpaka tunamaliza kumpiga shoga yao leo wataandika hatuchezi ng'ombe.
Bwana, hilo ni vibe la wana Simba bwana. Hebu tupeni kidogo ile burudani bwana.
Hii Simba naipenda, isifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani. Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
Nataka usemaje?
Sawa, kitu kimoja kwamba hii 15,000 ni 15,000, imesaje 15,000 ni kwenda na kurudi.
Msemaji wangu kidogo amekosea. Hiyo ni kwenda na kurudi, nauli ni pesa ndogo sana.
Kwenda Babati na kurudi.
Kwenda na kurudi ni 15,000 ambayo ndio nauli. Sisi hapa tutaanzia safari pale Maji ya Chai. Safari itaanzia pale, itakuja itachukua watu njiani, kila mtu atachukuliwa kwenye kituo chake kuanzia Makumira, Kilala, kila mahali atachukua kituo chake na gari zitakuwa zaidi ya 3. Kila mtu atakaa kwa nafasi na atajiachia, na kutakuwa kuna chai asubuhi, maana tunaondoka asubuhi sana. Kutakuwa kuna chai ndani ya gari, tutapata chai tukiwa tunaendelea kwenda. Hili tawi letu linaongozwa na viongozi ambao ni weledi sana, viongozi ambao wanajielewa, kuanzia mwenyekiti mpaka katibu, ni watu ambao wanauelewa mkubwa sana mpaka afisa habari huyu wa kwetu ambao tumempata, ama kwa kweli afisa habari ni semaji kweli kweli.
Mpaka afisa habari
Kwa hapa Arusha hamna kulinganishana naye kwa kweli.
Sasa kwa kumalizia hapo, kwa sababu umekazia kwenye swala zima la hiyo fedha ambayo itawatoa hapa kuwapeleka kule. Kwa yule ambaye sio mwanachama wa Simba Burudani na angetamani kufahamu kinaga ubaga anachangia vipi ili awe nafasi ya mashabiki wa Simba kufika kule kwa raha.
Sisi of course kuzingatia safari zetu huwa hatuchagui shabiki huwe ni mwanachama au ni shabiki. Kama ni mwanachama unalipia nauli yako, iwe ni shabiki yoyote wa mnyama unaruhusiwa kulipia nauli yako, kwa sababu sisi baada ya kuelekea kwenye mechi ya finali, ya nusu finali, tukisharudi yule ambaye anataka kuingia kwenye wanachama wa Simba Burudani anakaribishwa. Ushanaelewa vizuri? Ila kama unataka kuingia kwenye wanachama wa Simba Burudani utaendelea kuwa shabiki na utaendelea kutuunga mkono katika safari zetu za kuelekea kila mechi ya mnyama ambayo itakuwa karibu au itakuwa mbali, tutamfuata mnyama sehemu yoyote, tunakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo sisi hatuchagui mtu kwamba sijui wewe ana 15,000 sijui ni shabiki sio mwanachama. Hapana, wewe ni mwanachama, wewe shabiki, unaruhusiwa kutoa nauli ya shilingi 15,000 kuelekea Manyara Tanzania kwa Yes, viongozi kutupata, anaanza kumpigia mwenyekiti wetu wa Simba Burudani ambaye ni mwenyekiti imara, mwenyekiti ambaye ana weledi mkubwa sana ambaye ni Teo.
Anawapataje viongozi?
Unampigia simu kupitia namba 06 21 14 92 95, 06 21 14 92 95. Ukimpigia mwenyekiti utamwambia jamani, mimi ni mnyama, mimi ni mwana Simba, nahitaji kujumuika katika safari zenu za kuelekea Manyara. Je, nafanyaje utaratibu mzima? Atakwambia oho, wewe usijali. Huko naongea mwenyekiti wa Simba Burudani. Nakupa maelekezo, utalipia nauli yako kupitia lipa namba yetu ya Simba Burudani, utapata listi nzima ya safari zetu kuelekea Tanzania kwa pale Manyara.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Vile vile pia unaweza kwenye safari yetu kuna katibu vile vile unaweza kumpigia namba yake ambayo ni 06 23 98 33 95. Alafu vile vile ili kurahisisha mambo kuna kulipia. Ukitaka kulipia nauli yako utalipa kwenye lipa namba ambayo ni 85 90 na 85 85 99 87 5 ambao hapo unalipia na jina litakuja Simba Burudani.
85 Imeisha hiyo.
Itakuwa imeshaisha na utapata siti yako, utakaa vizuri na tunaenda na vibe kama unavyoona hivi. Hichi ni kikundi cha ngoma. Brother, hichi ni kikundi cha ngoma ambacho kwanza kabisa ndio kikundi cha kwanza kupostiwa na Ahmed Ally. Nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwanza kama tulitoka hapa Arusha sisi ndio kwanza kuanzisha hamasa na tukakusanya kijiji na watu waliogopa kweli kweli, watu walijifungia ndani. Tukikutana na wale watu ambao wanasema hatuchezi, walikuwa wanakimbia wenyewe. Wameangalia ile moto ambao tumemwashia Berkane. Sasa hivi ndo wanasema hatuchezi, watasema hatuchezi nini? Hatuchezi ng'ombe. Umeona bwana? Kwa ndio ile bwana, hii Simba naipenda.
Usifikiri utani, ingekuwa embe dodo, ungekula na majani.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. Bwana, mimi ni Boniface Allen, bwana fundi, niko stendi ndogo hapa Simba Burudani, imewasikia miruzi kama yote. Tukutane katika SQF michezoni nyingine tena.